Hali ilivyo kuhusiana na matokeo ya kura ya urais. Awali muungano wa NASA ulikuwa umepuuzilia mbali marejeleo ya kura za urais katika kaunti nne za Nyanza. Chris Tairo aliandaa taarifa hiyo.
Hata kabla ya tume ya IEBC kuhairisha shughuli ya kupiga kura katika kaunti za Migori, Kisumu, Homa Bay na Siaya hapo kesho, tayari viongozi wa NASA walikuwa wameitaka tume hiyo kutowalazimisha wenyeji kupiga kura hiyo ya urais.
This government is unhappy that the people have rejected it. It has elected to fight back through violence, death and mayhem. The so-called fresh elections in Luo Nyanza is only an excuse to massacre unarmed citizens. It is also instructive that this zone is largely a Seventh-day Adventist Church region. We caution state agents against disrupting Christian worship through a meaningless election exercise and even worse, violence.
Huku wakishtumu kile walichodai ni mauaji ya halaiki kutoka jamii moja, viongozi hao walisisitiza kwamba kamwe hawataitambua serikali ya Jubilee.
We are deeply concerned that Jubilee has now militarized elections. Conducting elections is now being used as an excuse and platform to commit genocide. This is well in line with this government's agenda against the people of these four counties. If people don't want to vote, it is their constitutional right. And if people want to vote, they also are exercising their constitutional right. So the people of these counties have already shown in their first attempt that they do not want to vote. So why are they forcing it on them?
Wiki ijayo NASA inatarajiwa kutaja kampuni ambazo wafuasi wake wanatarajiwa kususia kwa madai kwamba yanaegemea upande wa Jubilee.
The citizens have finally opened the servers that the IEBC refused to open. The boycott has shown that the so-called numbers and percentages that Jubilee and Uhuru Kenyatta have been talking about were all along fraudulent. Uhuru lost elections in August. He has again lost this sham one in which he was basically running.